Mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, ni mwendelezo wa vipindi vile ambavyo wanafanya siku zote, kipindi changu cha huduma yangu. Niko na mtumishi wa Bwana ambaye utamfahamu jina lake na yeye huduma yake anaifanya kwa namna gani. Uendelee kuwa pamoja nami unaposikiliza, yumkini likakutia moyo jambo fulani katika mazungumzo yetu. Mtumishi, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Asante sana. Naomba nikufahamu na watazamaji wangu pia na wafahamu.
Amen. Kwa majina naitwa Naiman Zablon Salingo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Amen.
Wewe ni mtumishi na napenda nielewe mazingira yako ya kufanya kazi zako za huduma. Ulianza lini na wito wako ulikuwaje na ni changamoto gani ambazo umekutana nazo zilizokusogeza madhabahuni zaidi kuliko kukutoa?
Mimi nimeokoka rasmi mwaka 2010. Namshukuru Mungu. Kuna mapito nilipitia hapo kabla sijaokoka, lakini wakati sijaokoka nilikuwa na matatizo mengi sana. Kikubwa matatizo ambayo nilikuwa napitia, nilikuwa na majina mawili kijijini ambayo nafahamika sana. Jina la kwanza nilikuwa nafahamika kama Mkurua. Maana ya Mkurua kwa kilugha chetu tunaitwa Mkurua. Lakini kwa Kiswahili inaitwa Manusura, aliyenusurika kifo.
Sawa.
Lakini jina la pili nilikuwa ninaitwa Matatizo. Unajua maana ya matatizo? Mtu akisema matatizo.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo sasa wakati naitwa Mkurua, maana yake mimi wakati nimekuwa, wakati niko na umri fulani, nilishawahi kushambuliwa na nyuki mzinga mzima.
Ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa wazazi wangu kipindi kile kule nyumbani walituacha mimi na kaka yangu, wakaenda mahali, wakaenda kufanya shughuli zao za kilimo. Sasa walivyoniacha mimi na kakaangu, tulikuwa tunapenda kwenda kung'oa uyoga mapolini huko. Tulienda kung'oa uyoga mapolini, tukakutana na marafiki. Wale marafiki wakatuambia kwamba jamani, twendeni tukatafute uyoga. Kweli tukaenda tukatafuta, kufika mahali tukakuta mzinga wa nyuki. Kuna chungu cha nyuki kimejaa nini? Nyuki. Mtu ameweka pale nyuki zimeingia mle, sasa anavuna nini? Asali. Sasa na sisi tukaanza kuchezea nini? Zile nyuki. Watu wakasema tutaweza kukimbia? Akasema tutaweza. Basi wakaanza kuchezea kuchezea kuchezea, unajua chungu kinapasuka. Anarusha zikija tunakimbia, anarusha maji zikija tunakimbia. Sasa mwisho wa siku mtu akachukua jiwe kubwa, alivyolirusha likapasuka, kile chungu kikafanyaje?
Kikapasuka.
Kikapasuka. Kilivyopasuka, ndugu yangu, nyuki si mchezo. Wakaanza kutukimbiza. Sasa wengine wanakimbia na mimi ni wakati nilikuwa na kimwili kidogo kibonge, nikakimbia kidogo, kinyasi kikanikwaa nikaanguka. Nilivyoanguka ndipo hapo nilikuwa nikilia, nyuki zinaingia. Nikifanyaje nyuki kwa hiyo mambo yote ndipo yakaishia hapo, nikanipelekwa hospitali. Aliyeniokoa ni mama mmoja tu ambaye Mungu alimshamchukua, ndiye alikuja kuniokoa. Watu walikuwa wanakuja kunichukua na kuniacha, kunichukua na kuniacha. Kwa hiyo hilo jina sasa la Manusura likatokea pale nilipong'atwa na nini?
Na nyuki. Kutoka hapo ilikuwaje uje kumfahamu Kristo?
Ilikuwa ni vigumu kidogo, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu hata ilivyo ile nilivyong'atwa na nyuki kuanza kusoma, baada ya kung'atwa na nyuki ndipo akaanza matatizo sasa ya kuja. Watu wanasema labda hii ni sumu, ni sumu. Hata shule mimi sijamaliza, nimeishia tu form 2. Nilikuwa nikienda shule matatizo, nikirudi nyumbani mzima, nikienda shule matatizo. Ndio hapo yakaunganika majina hayo mawili, Manusura na Matatizo.
Mawili. Matatizo.
Jamani, matatizo, huyo ni matatizo, huyu ni Manusura, ni matatizo. Na unajua jina linaumba. Maandiko yanasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata kutoka nyumbani kuja huku Dar es Salaam nilikimbiaga. Nilivyokimbia kutoka nyumbani kuja huku Dar es Salaam ndipo nikakutana na Yesu. Kumbe nikasema kumbe kuna kusudi. Nilipokutana na Yesu toka nimeokoka mwaka 2010 mpaka leo, yale matatizo yaliisha na Mungu akabadilisha jina langu, si tu tena Manusura, Siitwi tena Matatizo, bali naitwa mtumishi.
Barikiwa sana.
Amen.
Mungu ametenda mengi. Ametenda kwangu, ametenda kwako, akatenda na kwa wengine. Ametutendea haya, akatenda na yale ambayo mwina wakati mwingine huwa hatumuombi. Wewe katika huduma yako, katika utumishi wako, ni changamoto gani ambayo umewahi kuipata inayokusogeza madhabahuni kuliko kukutoa?
Kwa kweli changamoto inayonisogeza madhabahuni ni vile tu labda watu wanavyokuongelea vibaya kuhusiana na huduma yako. Wengine wanakuongelea kwamba mtu wakati mwingine unajifanya, unafanya moja mbili tatu. Yaani unaweza ukaona unafanya lakini unaonekana kwa watu hufanyi.
Kama ufanye.
Kwa hiyo hiyo ipo, watu wanazungumza hivyo, lakini wakiwa wanazungumza hivyo, mimi huwa inanisogeza sana kumtafuta Mungu kuliko kutazama yale ambayo wanayaongea.
Sawa. Mtumishi umeoa.
Nimeoa.
Hali ya mama inachangiaje wewe kuendelea na kazi ya Mungu?
Namshukuru Mungu kwa sababu nimeoa, hata mke wangu ananitia moyo katika huduma hii ambayo tunaendelea kuifanya. Kwa sababu kama si mke wangu kuwa nyuma yangu na kunitia moyo na kunishauri na kuniombea, aidha tusingefika hapa tulipo. Lakini namshukuru Mungu ananitia moyo, ananiombea pale ambapo anaita pana ushauri, ananishauri ili tuweze kusonga mbele.
Okay. Na nimeona una mtoto ambaye pia leo nimemshuhudia akiimba. Yule mtoto ana miaka mingapi?
Ana miaka 3.5.
Ni umri mzuri sana. Una lengo lolote juu ya mtoto?
Ya, kwa sababu tayari huyu mtoto Mungu amempatia kitu. Ninaomba Mungu amsaidie, ni maombi yangu kwamba Mungu amsaidie, amuinue yeye, sio sisi, kwa sababu wakati mwingine sisi wazazi hatuna uwezo wa kumuinua mtoto na kumfikisha mahali ambapo anatakiwa afike, kwa sababu tayari Mungu amempatia kipaji, na kweli ana kipaji ambacho ni cha tofauti. Hata sisi tulifundishwa, tulizaliwa tukaanza kujifunza, lakini yeye tunaona tu Mungu amemfundisha, hajajifunza mahali, hatujakasi kumfundisha kwamba fanya hivi fanya hivi, lakini ukimfundisha tu kanyimbo kadogo ukapanda mtoto anaweza kuweza kupanda. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu akamsaidie afike kule ambako anataka afike.
Asante sana. Wakati unazungumza hivyo, huu ndio mwanzo unaanza, hujapata maneno ya kero. Unadhani ukisikia watu wakimuongelea vibaya huduma ya mtoto kwamba labda sasa mtoto umemfanya kuwa kitega uchumi, mtoto umemfanyaje, unadhani utafanya nini?
Ni kweli yanapokuja huwa yanaumiza, lakini ninachoomba Mungu anisaidie kuwa na moyo ule wa uvumilivu na subira, ili kwamba hata kama hayo maneno yakija, sitaangalia maneno, bali ninachoangalia ni kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani ya mtoto, kwa sababu ninachokumbuka hata Yusufu, ukisoma kitabu cha Mwanzo 37, alisemwa sana, alisemwa hata na ndugu zake.
Naam.
Ndugu zake hata walitaka waumue, wakamtupa hata kwenye shimo, lakini kumbe walikuwa wanamsogeza kwenye nini?
Ndio.
Kwenye kusudi.
Kwenye kusudi.
Mwisho wa siku akawa waziri mkuu, ni nani angejua? Kwa hiyo ni maombi yangu hata maneno hayo yakiinuka, tunajua yanatusogeza kwenye kusudi.
Mahali. Sawa sawa.
Yes.
Mimi nakushukuru sana. Hii umesema hii ni Presbyterian Church of East Africa ambayo iko hapa panaitwaje?
Yes. Kigamboni, Kisota, mtaa wa Liverpool.
Kigamboni Kisota, mtaa wa Liverpool. Wewe ni kama mtumishi mwinjilisti hapa?
Yes.
Okay, mchungaji?
Mchungaji wetu yuko makao makuu, inaitwa Palm Beach, ambaye ni askofu wetu, anatazama makanisa yote.
Okay. Vizuri sana. Mnakwaya hapa ya vijana?
Tuna kwaya ya vijana, yes.
Na mnapanga kufanya nini, malengo yenu?
Tunaomba Mungu atusaidie, tunatamani kumaliza album
Kurekodi?
kurekodi, kwa sababu sasa hivi tumerekodi nyimbo 5 tu. Alafu pia tuanze mpango wa kushuti na mipango mingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ya, mimi nikushukuru.
Amen.
Tutaendelea kufuatiliana tuone ni wapi ambapo tumefika, maana haya uliyozungumza leo unaona Yako kwenye mkakati. Kimkakati ni mipango, lakini yenye kuhitaji mikakati zaidi.
Amen.
Kwa hiyo ikifikia hatua na wewe usikose kusema, "Nyapala uko wapi? Njoo uone hii kitu ambayo tumeifanya tena." Kwa mimi kwa sasa, Mungu akubariki sana.
Amen.
Tutazidi kuwasiliana na kuona namna ambavyo tunasogeza wote katika huduma hizi.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina sana.
Barikiwa.
Barikiwa nawe pia.
Asante mpenzi mtazamaji, ndio nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu hapa na umeusikia ushuhuda wake kidogo. Mengi tutazidi kuyaona juu ya huyu mtumishi na kwaya yake pamoja na mtoto wao. Yaani kutakia wakati mzuri hadi tena wakati mwingine ambapo utaangalia tena kipindi kingine. Mungu aendelee kukubariki. Bye bye.